Hawaleti vifaa hivi. Ucheleweshwaji wa kuletwa kwa vifaa tiba na madawa katika hospitali zetu kunadhoofisha utoaji wa huduma. CCM oye! Tunao madaktari wazuri, tunao wakunga wazuri, tunao manesi wazuri, tunao mateknishani wazuri. Kama hawana vifaa tiba na madawa watafanyaje kazi? Tuwaombe ndugu zetu wa MSD waache urasimu. Waache urasimu. Wanapopokea fedha kutoka sehemu fulani, basi wahakikishe fedha hizo zinatumika ipasavyo. Leo hapa Buchosa wamepokea zaidi ya shilingi milioni 500. Watuletee madawa, watuletee vifaa tiba, majengo yapo hayatumiki kwa sababu tu hawajaleta vifaa hivyo. Wanakwama wapi MSD? MSD wasituangushe. MSD wafanye kazi yao, wasituchonganishe kati ya chama na serikali. Na sisi hatuko tayari kuona MSD wanatuchonganisha chama na serikali. Haiwezekani rais atoe fedha alafu wao wajivute kutuletea vifaa hapa. Hilo halikubaliki. Na sio hapa tu Buchosa, inawezekana kuna maeneo mengine mengi fedha wamepelekewa, wanafanya urasimu wa kuleta vifaa. Hilo halikubaliki. Halikubaliki kabisa. Ni waahidi wanavichosha, vifaa vitaletwa hapa. CCM oye! Vifaa vitaletwa hapa Buchosa na dawa zitaletwa na huduma zitaendelea. Na ndiyo malengo ya serikali ya awamu ya sita, na ndiyo malengo ya rais wetu. Rais wetu amewapa dhamana MSD ya kwamba wao wamepewa dhamana ya kununua madawa na vifaa tiba, wafanye kazi yao, wasiweke urasimu. Halikubaliki na haliingilia akilini. Hivi inakuwaje mama mjamzito anafika hapa hakuna kitanda cha kujifungulia na hela imepelekwa MSD wamepokea? Mtoto amezaliwa hapa, labda amezaliwa ambaye ana matatizo, anatakiwa awekewe labda oksijeni au asafishwe chochote, hela imepelekwa MSD. Tunaweza tukapoteza maisha ya mama na mtoto hata mgonjwa mwingine kwa uzembe. Hatuko tayari kuona uzembe na kuvumilia uzembe wa MSD.
Ujenzi wa jengo hili utasaidia kupunguza vifo vinavyotokea hospitalini kwa asilimia 40, kwani jengo lina miundombinu wezeshi ya kutumia huduma ya kwanza kwa wagonjwa wote wa dharura, ikiwemo ajali barabarani, majanga ya moto, matatizo ya mfumo wa kupumua na kadhalika, jambo ambalo ni muhimu kwa kuokoa maisha.